Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakataa kila upinzani wa roho za kuzimu, kila hila za kuzimu. Achia ufahamu wangu, achia akili yangu kwa damu ya Yesu. Alafu sema amen. Pigia Yesu makofi ya shukrani. Haya makofi hayatoshi, tuko wengi sana humu ndani. Ongeza tena shangwe kwa Bwana. Haleluya. Mbona sijasikia vigelegele wakati kuna wanawake humu ndani? Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Haya, mliokaa simameni. Huku kwenye vyombo muache kama walivyo. Nataka kusikia vigelegele tu vya humu ndani. Nahesabu mpaka 3. Vigelegele tu bila makofi. 1, 2, 3. Makubwa haya. Watu wanazomea badala ya kupiga kigelegele. Yaani kama wewe ni mwanamke wa Kitanzania hujui kigelegele, nenda tuition. Bwana asifiwe. Hem, nyanyua mikono yako miwili kwa Bwana. Mungu ametupa neema sana. Wewe kufika hapa mbingu zimeingia gharama. Yaani wewe kufika hapa leo mbingu zimeingia gharama. Haujaja kwa bahati mbaya. Kwa natamani umshukuru Mungu kwa kelele za shangwe. Amen. Kwa hiyo nitahesabu mpaka 3, utapiga kelele za shangwe, yaani vigelegele, makofi na shangwe. 1, 2, 3. Tena, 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 tena. Tena makofi ya juu. Tena. Haleluya, haleluya. Naomba tuketi kwenye uwepo wa Bwana. Asanteni. Karibuni mkae. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo amen sijaisikia. Bwana asifiwe. Hiyo ndio yenyewe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Wale wageni karibuni, hapa ndio mwangaza. Mwangaza panaangaza. Na kwa hakika mtaondoka na nuru hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupa siku hii ya leo katika neema yake. Ni siku yetu ya tatu ya semina yenye ya neno la Mungu ambayo tulianza Jumapili asubuhi na tukaendelea na jioni na mtumishi, na baadaye tukaja kuanza jana, na leo siku yetu ya tatu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninatamani tupate nafasi ya kujifunza zaidi. Semina hii nasikia tu msukumo wa watu kupata uelewa zaidi. Alafu siku ya Ijumaa tutapata muda wa kuomba wa kutosha baada ya uelewa wa siku hizi tatu, siku hizi nne, uelewa. Na siku zote unapotaka kushughulika na jambo kwenye maisha, tafuta understanding kwanza. Hakikisha unaelewa. Amen. Hakikisha unafanya nini? Unaelewa. Bwana asifiwe. Somo lina kichwa kinachosema alama ya historia mbaya. Alama ya historia mbaya. Na lengo la somo hili ni kufuta alama zinazo attract au zinazo iruhusu au zinazoruhusu utekelezwaji wa historia mbaya kwenye maisha ya mtu. Alama zinazoruhusu kufuta alama inayoruhusu utekelezwaji wa historia mbaya kwenye maisha. Wale ambao tumeanza nao kule wiki iliyopita, tulikuwa tunaangalia somo la nguvu ya historia kwenye maisha. Na nikasema maisha ni matokeo ya historia. Leo ni matokeo ya historia ya jana na kesho ni matokeo ya historia ya leo. Na kwenye maisha kuna historia mbaya na kuna historia nzuri. Kwa kuwa tunaishi kwenye dunia hii ambayo Yesu alishasema ulimwenguni mnayo nini? Dhiki, jipeni moyo. Kama duniani tunayo dhiki, maana yake hatuna namna ya kuondoka kwenye dhiki, ila tuna namna ya kujifunza na kukaa na Bwana vizuri tuweze kutembea hata katikati ya dhiki. Jina la Bwana libarikiwe. Hata hivyo, mpaka sasa hivi Mungu amekusaidia sana. Kama dhiki zote ulizokutana nazo zingekupiga, usingekuwepo leo. Yaani mpaka ulivyo leo ni neema ya Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Yaani hata mimi nilivyo leo ni neema ya Mungu. Kwa hiyo dhiki zipo nyingi, lakini Mungu anapokufunulia kitu cha kuja kufanyia kazi, kifanyie kazi, kwa sababu hujui ni leo au ni kesho kitakuja na nguvu nyingine ya tofauti. Ni bora ujifunze, ujue, ili uweze kupata ufahamu na uweze kuishi katika hayo maarifa, yawe msaada kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo historia mbaya ni vitu ambavyo vimetesa watu wengi. Hakuna familia ambayo haina historia mbaya. Hata kama nyinyi kwenu mlikuwa wachungaji kuanzia mzee wa kizazi cha kwanza, lazima kuna kakitu fulani kabaya kamepitaga. Sasa sisi tunashughulika na historia mbaya kwa lengo la kwamba kweli ilikuwepo kwenye familia, lakini isije ikajirudia tena. Sio kama mnanielewa. Yaani kama mimi nilizaliwa nje ya ndoa, basi nisije nikawa na mtoto wa nje ya ndoa, au watoto wangu wasije wakawa na watoto wa nje ya ndoa. Ndio tunachotetea. Kwa sababu siwezi kurudisha ukweli wa mimi. Sio kama unaelewa eh? Yaani siwezi kufuta huo ukweli kwamba mimi ni mtoto wa nje ya ndoa. Sio kama mnanielewa. Kama kwenu kuna ugonjwa wa kurithi, huwezi kuondoa hicho kitu, upo, lakini uwekee limitation kwamba hii kitu iwe mwisho sisi, au huku mbele hiki kitu kisiingie tena. Kuna mambo ya ufukara na vitu kama hivyo. Kama kulikuwa na mambo ya kuachika kwenye ndoa, pengine yamekugusa wewe, basi wanaofuata hapo mbele wasiwe sehemu, ili mradi wewe umepata ufahamu, tumia huo ufahamu ili wenzio wasibebe. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo historia mbaya zipo. Hakuna familia ambayo haina historia mbaya. Sasa somo hili hapa tunalojifunza hapa Mwangaza, tunaangalia spiritual mark, alama. Tunatembeaga na alama kwenye haya maisha. Kwa kuwa kuna wengine hawakuwepo jana, nikumbushe tu kile nilichokisema jana kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura 22 mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. Mstari wa 15 mpaka wa 18 tukamuona Ibrahim. Ibrahim anaweka historia. Ibrahim anaweka historia kupitia sadaka kwenye madhabahu kwa kumtoa mwanae wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Unajua hapa Mwangaza pako vizuri sana. Kwanza pana upepo mzuri, afu watu wa hapa jinsi unavyoona wanakaa ustaarabu kao. Kwa hiyo ukishangaa utashangaa mpaka mwisho wa somo. Hautaelewa. Bora tu niangalie mimi, maana hutamaliza. Watu wa Mwangaza huwamalizi. Bwana asifiwe. Sasa Ibrahim, hii habari sio ngeni, lakini nataka nikuonyeshe tu kwa haraka. Ni Ibrahim anampeleka mtoto Isaka kwenda kumchinja kwa maelekezo ya kimungu. Na Biblia inasema akaenda akatoa kisu ili amchinje huyu mtoto kwenye mlima Moria, mahali ambapo Mungu alimuelekeza. Kwa hiyo ilikuwa ni tendo la ibada kwenye madhabahu Mungu aliyoichagua, na sadaka alikuwa ni mtoto. Na nikasema kwa nini Mungu anaelekeza Ibrahim amtoe mtoto? Kwa nini Ibrahim asitoe vitu vingine? Kwa sababu Ibrahim alikuwa na mali na vitu vingi. Kwa nini Mungu alikuwa anataka sadaka ya mtoto? Kwa nini Mungu asimwambie Ibrahim apeleke mbuzi au ng'ombe au kondoo? Alikuwa anataka mtoto kwa sababu alikuwa anataka kuinduce baraka. Alikuwa anataka kupitisha baraka kwa uzao. Ili baraka iende kwenye uzao inabidi mtoto kama utambulisho, kama alama ya uzao, ili baraka ije kwenye biashara. Na unasema Mungu, nataka biashara yangu iwe na 1 2 3, inabidi sadaka yako uitoe huko huko kwenye biashara. Wangapi wananielewa? Kama unataka kutetea kiti cha ofisi yako, inabidi sadaka yako itoke kwenye ile kazi unayoifanya. Kama ni banda la kuku, sadaka yako itoke kwenye kile ambacho unataka Mungu aelekeze jicho lake huko. Ilibidi Mungu adimandi mtoto kwa sababu Mungu alikuwa anataka kushughulika na uzao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mtoto Isaka alisimama kama alama kwa ajili ya vizazi vingi vya Ibrahim vinavyokuja mbele.
Kama Ibrahimu angetoa mnyama, basi baraka zingeishia kwa mnyama. Lakini inabidi Ibrahimu atoe mtoto ili baraka iende kwenye nini? Kwa watoto au uzao. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo nikasema ile alama ya kumtoa mtoto, kwanza hapa kuna mambo ya kujifunza. Kitendo cha kufanya ibada ya sadaka ya mtoto, ile ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Nikasema moyoni mwa Ibrahim alimtoa Isaka kabla hajampeleka physically. Kabla hakumpeleka Isaka kimwili, alikuwa tayari ameshamtoa Isaka wapi? Moyoni mwake. Kitendo cha kumpeleka Isaka, ile ibada iliyofanyika pale, Ibrahim kwa lugha zao za Kiyahudi walikuwa wanazungumza kwa hiyo lugha, si ajabu alipochomoa alishatamka na lile neno la kuchinjia. Sawa? Kwa hiyo kulikuwa kuna tamko, kulikuwa kuna ibada, kulikuwa kuna, yani ilikuwa ni ibada kamili iliyoandaliwa madhabahu na ilianza moyoni mwa Ibrahim. Ndio maana ile alama ilikuwa ina nguvu kubwa kizazi na kizazi. Bwana asifiwe. Mungu alipojiridhisha kwamba Ibrahimu anampenda, akasema sasa yoyote atakayemwamini Yesu ataitwa kuwa uzao wa Ibrahim. Ndivyo ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Wagalatia 3:29. Wagalatia 3:29, kwamba kila aliye wa Kristo ni wa uzao wa Ibrahim. Kila aliye Mkristo ni wa uzao wa nani? Wa Ibrahim. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka leo kila aliye Mkristo ni wa uzao wa nani? Kwa hiyo mpaka leo mimi na wewe, nguvu yetu, mpaka leo mimi na wewe, nguvu yetu ni kwa sababu kuna mtu alifanya ibada. Ile alama ya baraka ya Ibrahim tunayoirithi leo, tunasema baba wa imani, ni kwa sababu kuna mtu alifanya ibada. Ibada iliyotolewa sadaka kwenye madhabahu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio nawaambia watu wa Mungu, ndio nawaambia sasa nyie ambao mliweza kusikiza somo la wiki iliyopita, tulipokuwa tunazungumzia tu historia mbaya, tukafuta na nini, tukaomba, tunaenda ndani zaidi ili historia iwekwe au historia mbaya isimame kizazi na kizazi, inalazimu ibada ifanyike. Kuna watu walifanya ibada, kuna watu walitoa sadaka mahali, hizo sadaka ndio zimeweka historia mbaya kwetu. Ili historia mbaya ikupate wewe, inabidi utembee na alama. Inabidi utembee na alama. Ndio maana tukaenda kuangalia mifano ya wale watu wawili kwenye Luka sura ya ngapi? Mliokuwepo? 13, sio? Luka 13 mstari wa 11 mpaka wa 16, tukamuona yule mwanamke aliyekuwa amepindana. Na Biblia inasema Yesu alipokwenda kwa yule mwanamke alimponya, na makuhani wakasema, kwa nini unamponya mtu siku ya Sabato? Unaweza ukawaponya watu katikati ya wiki, lakini kwa nini unafanya hili tukio? Yesu akajitahidi kuwaeleza vitu vingi, lakini mwisho wa siku akasema imempasa huyu kuponywa kwa sababu huyu ni wa uzao wa nani? Wa Ibrahim. Kwa hiyo alikuwa yule mama anatembea na alama. Hakuwa mtoto wa Ibrahim wa kuzaa, kwa maana ya mtoto wa kuzaa, lakini ile imani aliyokuwa nayo yule mama ilimuunganisha na uzao wa Ibrahim, na akawa anatembea na alama. Habari ya Zakayo wote tunaifahamu. Zakayo anatambulika kama mtoza ushuru fisadi, mpaka anasema amedhulumu na akataka kuwarudishia watu mara ngapi ile. Lakini siku Mungu anakwenda, sorry, siku Yesu anakwenda kwa Lazaro, sorry, kwa Zakayo, watu walilalamika, wapendwa wakalalamika, wakasema, yani mtumishi anaingia kwa mtu mwenye dhambi. Kama hapa Dodoma ukute mahali kwenye kanisa labda kuna mtu anajulikana mlevi au mwizi, alafu unakuona mtumishi umekuja naye kwenye gari lake, au wamekuona unaingia nyumbani kwake, shughuli unayo. Watasema, he, kaenda kwa yule. Ndicho kilichomtokea Yesu. Kwenda kwa Zakayo ilikuwa ni nongwa. Kwa Kiswahili cha pwani ilikuwa ni nongwa kwenda kwa Zakayo. Anaendaje kwa mtu mwenye dhambi? Ndio Yesu akasema imenipasa kuingia nyumbani mwake huyu kwa sababu huyu naye ni wa uzao wa nani? Wa Abraham.
Kwa hiyo alama aliyokuwa anatembea nayo ya Zakayo alama aliyokuwa anatembea nayo ya Abraham ili attract ule ukombozi kwa njia ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kwa nikasema hakuna jinsi, inabidi ibada ifanyike mahali, sadaka itoke mahali, ndiyo watu tunatembea na alama mbalimbali. Sasa unaona hao, huyu aliyekuwa na kibiongo alikuwa ni mgonjwa, ila amekaa na ugonjwa wake miaka 18 mpaka siku alipokutana na Yesu ndio anapona. Siku zote ya kuweza kupona ni kwa sababu kuna alama ilionekana kwake alipokutana na Yesu. Uzuri wa Yesu ukikutana naye, yeye anaweka machafu kando, mema anayaweka kwenye maisha yako. Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo kitendo cha huyu mwanamke kukutana na Yesu, huyu mwanamke aliyekuwa amepindana, Yesu alichukua ule udhaifu halafu akamwachia uzima wake. Kwa hiyo mama, pamoja na kwamba alikuwa ni wa uzao wa Ibrahim, lakini alikuwa anatembea na alama ya ulemavu. Zakayo pamoja na kwamba alikuwa ni tajiri na nini, lakini alikuwa anatembea na alama ya wizi. Ilibidi akutane na Yesu ili Yesu aweze kufuta alama ya historia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wiki hii tuko hapa na Yesu ili tufute alama ya historia mbaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zipo. Sasa umemwona huyu Zakayo, tajiri lakini mwizi. Kama umeelewa, tajiri lakini ana alama ya wizi. Umemwona huyu mwanamke anaenda kanisani vizuri, ni mtu wa kanisani, lakini mgonjwa. Kwa lugha ya leo, yuko ni mtu ana bidii, lakini ana sukari ya familia, ana pressure, lakini yuko kanisani. Inabidi akutane na msaada wa Kristo ili kuiondoa hiyo alama. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo issue sio kuwa wa uzao wa Ibrahim, lakini lazima ukutane na Yesu katika damu yake. Ilibidi Yesu, Ibrahimu alitoa sadaka ya mzaliwa wa kwanza anaitwa mwana kondoo, na mbingu au Mungu alilazimika kutoa sadaka ya Yesu anaitwa mwana kondoo, na yeye Adamu wa pili, ili mimi na wewe tuondoke kwenye alama mbaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo agenda yetu hapa ni kufuta alama. Ni kufuta alama ndio agenda yetu kubwa. Jana nimezungumza pointi tatu nafikiri kama sio mbili kwa haraka haraka, maana nilikuwa naelezea hapo mwanzoni. Lakini hebu tuendelee mbele. Tuendelee jambo nilisema pointi ngapi jana kuhusu alama? Mbili eh? Asante waliokuwepo jana, wanafunzi wazuri, good student. Bwana asifiwe sana. Nikasema ya kwanza tulikuwa tunatafsiri tukisema alama maana yake ni nini. Nikasema ni utambulisho unaoonyesha uhusika wa mtu katika jambo fulani. Ili uhusike, ili wewe uhusike na historia mbaya, lakini lazima uwe na utambulisho. Tena nikasema, nikatoa mfano, nikasema unaweza ukawa uko hapa Dodoma, wewe ni mzaliwa wa Moshi, ni mzaliwa wa Mbeya, ni mzaliwa wa Iringa, lakini uko hapa Dodoma unapigwa na maisha kama watu wanakujua vile Dodoma. Watu Dodoma hawakujui wala hawana kisirani na wewe, au wateja hawataki kuja kwenye biashara yako, sio kwa sababu hawakujui, ni kwa sababu una alama. Na nikasema alama ni utambulisho huko katika ulimwengu wa roho. Ni kitu unatembea nacho kinakufuatilia. Hata ukisema unahama nchi, unaenda nje ya nchi, hiyo alama inaenda na wewe. Mmenielewa? Nimekuwa nikiomba na watu wa nje ya nchi mara nchi kadhaa, maeneo tofauti tofauti huko nchi za nje. Yaani mtu anakuelezea kabisa mtoto amemzaa Marekani, lakini akikuelezea tabia alizonazo kule Marekani, yani ni kama Mtanzania. Unashangaa huyu kazaliwa Marekani, amewezaje kuwa na tabia za Kitanzania wakati mazingira ya kule ni tofauti na sisi? Kumbe katembea na alama. Mmenielewa? Eh? Mtu analoga mtoto, mtoto amezaliwa Afrika Mashariki huko katikati huko kuna dada mmoja huko Afrika Mashariki, lakini mtoto kalogwa na bibi aliyoko Moshi. Anawezaje kumpata kule? Bora huku Tanzania utasema Moshi tu hapo, tafutieni nywele yake. Lakini mtu yuko huko.
Anampataje Afrika ya Kati huko, bibi yuko Moshi, anampata na anampiga juju. Alama. Alama ukitembea nayo popote ulipo. Shetani ni mmoja, mapepo ni mengi, mapepo yako kila mahali. Shetani naye ni omnipresent, anaweza kuonekana mahali popote, anaweza kufanya kazi mahali popote. Ukitembea na alama, yani nilikuwa natoa mfano nikasema ukiwa na alama ya historia mbaya, unaweza ukawa unapita zako hapa. Au ngoja nitoe mfano utakurahisishia. Tunaweza tukalala wote ili eneo la mwangaza. Kila mtu yuko kwenye nyumba yake, yuko kwenye nyumba yake. Wachawi wanapita zao tu, labda wanaenda zao kuloga yudo huko, wanaenda kutafuta mwanafunzi. Yaani wakapita tu, wakati wanapita, kuna alama tuingie kwenye hii nyumba. Hawakutaka kuingia, lakini wamekuwa attracted, wamekuwa motivated na hiyo alama. Kuna watu alama wanayotembea nayo ni historia ya uchawi. Sio mchawi yeye, lakini kuna mikoba ya kwao ambayo imeshamtajaga siku nyingi. Kwa hiyo yuko hapa Mwangaza, ila ana alama ya uchawi. Wachawi wakipita hapa hawezi kukuacha, wanasema kuna mwenzetu yuko hapa kakataa kazi, ngoja tushughulike naye. Sasa ndio umelala na stress na uchungu au uliomba pleni na familia. Si unajua kuna watu huwa wanaombaga sebleni na familia. Unaita watoto tuombe, mnaomba, mnazaa nyimbo za kusifu za kuabudu, ila kale ka safari ka kutoka sebleni kwenda kitandani mpaka muda wa kulala umeshaharibu na yale maombi ya sebleni. Hem, tupungiane. Na watu wanasema naomba tumishi, tunaomba kwetu, tuna maombi. Wanaomba ulinzi, wanaomba nini, wanaomba tulinde usiku wa leo, tunajifunika kwa damu ya Yesu, malaika wazingire hii nyumba. Lakini huyu mtu akitoka pale sebleni, simu atakazoongea nazo, chat, mpaka ile saa 6 au saa 5 ya usiku anapolala, tayari alishafungulia mlango siku nyingi sana. Ila aliomba. Wakipita hapa wanajua huyu alikuwaga na kwenye familia yao kuna kabibi kalikuwa kachawi. Mbona tunaona kuna mchawi kwenye hii nyumba? Wanachukua nafsi yako, mnaenda kuloga pamoja. Unaambia hujajua sana wewe, utatushikia viatu. Unajiuliza haya mambo yametoka wapi? Unaamka sijui umenyolewa, mtu yuko Uingereza, Marekani. Jamani, Uingereza, Marekani, mtu anaamka kanyolewa nywele. Ai! Huku kwetu tumezoea hayo, lakini Ulaya nashangaa, nawaambia unatembea na spiritual mark inakutambulisha katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho wa giza wakifanya movement zao lazima waku access, wanakupata. Kama kuna mapambano ya ulimwengu wa giza kwa wafanyabiashara walioko Dodoma, na wewe umeingia kwenye biashara, wataanza kushughulika na wewe mwenye alama mbaya kwanza. Wataanza kushughulika na wewe kabla hawajapigana na wengine. Kwa sababu si huko wakitaka kushughulika na watu ambao mmewekeza nguvu kwenye elimu, watu wa elimu wataanza kushughulika na wewe kwanza ambaye wanakuona. Unaelewana watu wa Mungu? Sasa tumalizie hizi pointi. Jana nilizungumza mbili, lakini tuna pointi kama 6 hapa zinazohusu spiritual mark. Tuzimalizie hapa afu tupate nafasi ya kuomba, alafu tutaendelea tena. Jambo la tatu sasa. Jambo la tatu. Alama inayovuta kurudiwa kwa historia mbaya. Najua hamkuwepo wengine, kwa hiyo acha nafasi ya pointi 2. Endelea ya tatu afu tutazima note, daftari la notes. Jamaa mmoja kila siku nikizungumzaga hili jambo huwa nakumbuka mbali sana. Kwa form 5 mwishoni, wakati naingia form 6, kuna rafiki yangu mmoja alikufa kwa kujinyonga shule. Aliondokaga na daftari langu la notes mpaka leo hajawahi kunirudishia. Yaani ndio ninachokumbuka tu. Kila nikizungumzia swala la kuazima, yani sijui kwa nini hicho kitu hakitaki kuondoka ndani yangu. Namkumbuka yule jamaa alikuwa anaitwa Valentine, mtu wa kanda ya Ziwa huko. Tena naenda Musoma kule nitatafuta kwao. Yaani daftari langu lilikuwa la hesabu, advanced mathematics, nimeandika notes za topic kama 10 zima hivi. Siku aliyoliazima ndio siku aliyoenda kujinyonga na shuka.
Hatujui ameliweka wapi. Wenzangu wakati wanatafuta vitu vyake, mimi nilikuwa natafuta daftari langu. Sijui na yeye aliliazima, yani mpaka leo. Maana kuna wakati ule nilipokuwa shule nilikuwa namuota sana. Mungu aturehemu. Tuendelee pointi ya tatu. Pointi ya tatu. Uazime daftari la notes ila urudishe. Alama inayovuta kurudiwa kwa historia mbaya. Alama inayovuta kurudiwa kwa historia mbaya inawekwa katika ulimwengu wa roho vizazi na vizazi kwa lengo la kuwapata watu katika kila kizazi kutoka kwenye familia husika. Narudia tena, alama inayovuta kurudiwa kwa historia mbaya, alama inayovuta au inayosimama kwa ajili ya kurudiwa kwa historia mbaya inawekwa katika ulimwengu wa roho. Zingatia hilo, na kama daftari ni la kwako piga mstari hilo neno. Historia mbaya inawekwa katika ulimwengu wa roho. Pigia mstari, nitakueleza kwa nini nimesema hivyo. Inawekwa katika ulimwengu wa roho vizazi na vizazi kwa lengo la kuwapata watu katika kila kizazi kutoka kwenye familia husika. Kwa lengo la kuwapata watu katika kila kizazi kutoka kwenye familia husika. This is very important point ambayo you need to mark. Kama una mahali pa kuandika, nimekuambia andika kwenye simu. Usikae kwa starehe, tutakudai ada. Andika. Narudia kwa mara ya mwisho kwa niaba ya chama cha Waliofeli Dictation. Alama inayovuta kurudiwa kwa historia mbaya inawekwa katika ulimwengu wa roho vizazi na vizazi kwa lengo la kuwapata watu katika kila kizazi kutoka kwenye familia husika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba unisikilize. Hebu sema ulimwengu wa roho. Sisi wapendwa, tutakufa, tutaondoka huku duniani, lakini ulimwengu wa roho haufi, unabaki pale pale. Maombi, nisikilize, maombi ni kazi ya kuendea ulimwengu wa roho na kuathiri ulimwengu wa roho ili kupata matokeo unayoyataka. Kwa hiyo katika dunia kuna ulimwengu wa roho wenye kujua mambo yetu mengi mabaya na mema. Ni kama benki ya mtu, spiritual realm. Ulimwengu wa roho una taarifa za kesho. Ulimwengu wa roho una taarifa za jana. Ulimwengu wa roho una taarifa za asubuhi ya leo, ingawa saa hizi ni jioni. Ule ulimwengu wa roho umetunza vitu vya kwako. Kwa mfano, kama unatakiwa kupata ajali kesho saa 4 asubuhi, huyo anayetaka hiyo ajali uipate anaenda kuwekeza hicho kitu katika ulimwengu wa roho na kuset. Okay, very simple example. Si huwa una set reminder, eh? Unaweka kwenye simu yako au kwenye saa, ikifika saa 7 iniamshe, si ndio? Au iniamshe saa 11 nisije nikachelewa ndege, sawa eh? Japo iniamshe saa 11 niwahi morning glory mjini. Japo wengine ikimwamsha hapo anaweka kando. Sasa jamani, wewe uliweka ili ikuamshe. Sasa ile reminder au kalenda ni mfano mzuri sana wa ulimwengu wa roho. Leo ni tarehe ngapi? Lakini tunajua kesho ni tarehe 10, na tukienda kwenye kalenda yetu, sio kwamba tukiamka asubuhi kalenda ndio itaweka 11 pap, ila mpaka leo 11 ipo. Vile vile ukiseti kesho saa 4:30 nataka kufanya jambo fulani, unaseti ili simu yako ikuambie. Ulimwengu wa roho ndio uko hivyo hivyo. Mmenielewa? Kizazi chako cha kwanza mpaka cha nne. Biblia inaposema Mungu anawarehemu, anasema anawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Maana yake hilo jambo linakuwa liko katika ulimwengu wa roho. Anapata wapi mtu wa kizazi cha pili?
au cha tatu. Unajua kizazi kimoja mpaka kizazi kingine ni miaka 100. Kwa hiyo ukizungumzia kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne ni miaka 400. Mtu miaka 400, wangapi hapa duniani wameishi miaka hata 200? Wanawezaje kukupata miaka 4 baadaye? Maana yake ni vitu vimewekwa kama reminder kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Nisikilizeni vizuri kabisa. Kwa hiyo alama inayosababisha historia mbaya zijirudie kwa watu, yenyewe imekaa kwenye eneo linaitwa ulimwengu wa roho. Inamsubiri mtoto aliyezaliwa, kama ni swala la kufeli shule, inamsubiri aanze shule, ndio inashughulika naye. Wazazi wapo au hawapo, ili mradi huyu mtu ana, yenyewe inasubiriaga, ni kama reminder. Kumbukeni huyu mtu atakapoingia kwenye ndoa, hii ndoa huwa, hizi ndoa hazikai. Kwa hiyo huyu mtu siku zote ataenda vizuri kwenye maisha yake, kwenye mahusiano, lakini siku atakapoingia kwenye ndoa tu, ile alama inashughulika. Na ukikaza sana kupata maarifa ya kuomba katika ulimwengu wa roho kuifuta hiyo alama, wanasema yani ikiwezekana uweni kabisa, uwa mume au uwa mke. Hii hawatakiwi kukaa kwenye ndoa hawa. Ni kitu kinawekwa kwenye ulimwengu wa roho, ni taarifa. Sio kama niliwahi kuwafundisha somo la taarifa katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho kuna taarifa za kila mtu. Alama ambazo kazi yake ni kushughulika na historia mbaya za watu huwa vimejiseti kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maombi yako ya wiki hii ya kushughulika na alama, haushughuliki na alama, ila unashughulika na ulimwengu wa roho wenye alama. Kwa sababu ni rahisi kusema nakataa hiki kitu, nakataa hiki kitu, lakini nenda kwenye source. Chanzo kimetoka wapi? Bwana asifiwe. Unajua ni kama kuugua malaria alafu ukanywa Panadol. Wewe huumwi malaria, ila utakuwa unajisikia homa, maumivu, sijui mifupa inafanya nini, alafu unakunywa Panadol. Ukinywa Panadol utajisikia hali iko vizuri. Lakini wadudu wa malaria hawauawi kwa Panadol. Sio kama mnanielewa. Ndio ilivyo. Ili uweze kushughulika na historia mbaya, lazima ujue kuna aka ka point aka. Historia mbaya, alama katika ulimwengu wa roho. Kwa maombi yako lazima uathiri ulimwengu wa nini? Wa roho. Kama wewe ni mwandishi mzuri, unaweza ukachora hapo hata kwenye karatasi yako, ukachora kabisa, ukaweka kimstari alama, sawa, historia mbaya, alafu unarudi huku nyuma, ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kinachoshughulikiwa hapa ni ulimwengu wako wa roho. Sasa ndio nataka nikuwekee kitu kingine. Ulimwengu wa roho una vyumba. Ulimwengu wa roho una nini? Vyumba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ulimwengu wa roho una nini? Vyumba. Ni kama hizi tiles, ukiangalia hapo chini si unaziona hizi tiles hizi, eh? Hizi tiles ni kama vyumba vyumba hivi, box box, si ndio? Kwa hiyo hii yote tunasema hii ni floor. Tunasema hii ni ardhi ya hii jengo la Bwana, nyumba ya Mungu, hii hekalu la Mungu, hii ni ardhi. Lakini hii ardhi walipokuwa wanataka kuweka hizi tiles, walikuwa wanahesabu square meters ili wajue wananunua box ngapi na box moja linakaa tiles ngapi, idadi ya square meter. Kila kimoja hapa kimepigiwa mahesabu. Sawa. Sasa ulimwengu wa roho nao una square meters. Maana yangu ni hii, wewe ni mmoja, lakini maisha yako yana mambo mengi. Kuna afya, kuna ndoa, kuna uchumi, kuna elimu, kuna watoto, kuna vipawa, kuna professional yako. Hivyo vyote katika ulimwengu wa roho vimekaa kwenye vyumba. Kwa hiyo ili uifute alama iliyobeba historia mbaya, inabidi uende kwenye chumba husika katika ulimwengu wa roho kinachoshughulika na alama mbaya au historia mbaya. Hello. Bwana asifiwe. Sio maombi ya jumla tupeleka kwenye ulimwengu. Ni chumba gani kwenye ulimwengu wa roho kimebeba historia mbaya? Kama vile unasema hizi tiles kuna nyingine ni feki hapa, weka alama. Unasema hii feki, hii feki, hii. Wakija kungoa wanasema tunaondoa hii na hii ambazo zina nini? Alama. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu sio kwamba wewe mambo yako yote ni mabaya. Mwingine afya yako ni nzuri, uko vizuri kabisa, lakini issue yako ni kwenye elimu. Mwingine elimu umeenda vizuri, lakini issue yako ni kwenye uchumi. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho sio general ulimwengu wa roho wa mtu ni mbaya. Ulimwengu wa roho una vyumba. Andika hiyo point. Andika, andika.
Sikuiandika kwenye notes zangu, lakini hebu andika ili ikusaidie. Andika hivi: ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una vyumba, na kila chumba kimebeba aina fulani ya maisha ya mtu. Ulimwengu wa roho una vyumba, na kila chumba kimebeba aina fulani ya maisha ya mtu. Na kwa sababu hiyo historia mbaya inategemeana na aina ya chumba au alama iliyoko kwenye hicho chumba kimojawapo. Sasa ukitaka nirudie kama nilivyosema mwanzo, utasubiri sana hapo, umeelewa? Andika mwenyewe, dictation. Andika mwenyewe, si umeelewa? Kwa hiyo tukija kuomba, unasema napeleka damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo kuna alama kwa habari ya elimu kwenye familia, naipeleka damu ya Yesu kwenye hilo eneo. Unakwenda kugusa exactly angle. Ndio maana mtu anaweza akaanguka hapa na pepo likawa linawacheka tu mpaka uguse mahali panapohusika. Yaani anaweza akawacheka akawafanyia vituko mpaka umguse penyewe. Ukigusa uhalali uliomuingiza ndio unaweza ukamtoa pepo. Ndio maana Yesu ni mfano mzuri. Wanafunzi wake wakamwambia Yesu, hivi imekuwaje sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Yesu aliwajibu kitu general, akamwambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Upungufu wa imani yetu, mbona tumeomba? Yesu alikuwa anajaribu kuambia imani ina macho, imani inaona. Yaani mtu mwenye imani huwa anaona. Yesu alijua shida ya huyu pepo ni kwenye nini. Kwa hiyo alipokuwa anakemea, alikuwa anakemea exactly angle. Alikuwa anagusa kwenye point. Hata wewe unapoomba kwenye issues kama hizi, usiombe general prayer. Go direct to the specific angle. Kwamba mimi kinachosumbua kwetu ni eneo la afya. Kwa hiyo ulimwengu wa roho wenye alama kwenye eneo la afya, basi mimi napiga hapo hapo. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Askari huo wanafundishwaga. Hao askari wanaolinda usalama na nini, huo wanafundishwa. Kama ni mtu anakuja, una mahali pa kugusa. Ukimgusa hapo mahali, hawezi kuamka wala hawezi kunyanyua tena mguu wala mkono. Sasa wewe mwenzangu na mie hujui wala lile. Wewe nenda kichwa kichwa. Wenzio wanajua nikimgusa mahali fulani, nikimgusa mahali fulani huyu haamki. Ndio wanacheza na wanavyoenda training course nini, wanaelekezwa. Sasa wanaolinda linda viongozi wanajua. Mtu mmoja tulikuwa siku moja kule kwetu Tanga, wakati ule wa marehemu Rais hayati Rais Benjamin Mkapa alikuwa anakuja. Alafu kuna mtu mmoja alijifanya kichaa kichaa, akaja kichaa kichaa anataka kwenda kumsalimia. Yaani amekuja alikuwa amelewa, anataka kwenda kumsalimia. Akaambiwa rudi, rudi. Akasema, niacheni, niacheni, niacheni nimsalimie rais. Alikuwa anatua pale Mombo kwetu, alafu anapandisha kule Lushoto kwa magari, anatua na helikopta. Sasa ametua pale anasalimia viongozi nini, jamaa anataka kwenda. Wamemzuia kistaarabu, akaforce. Yaani kuna mtu mmoja alitoka alimpiga mahali, yule jamaa alienda ti, pombe zilimwisha. Kimya, jamani hakutoa hata sauti. Yaani tulimuona tu mtu ananywa. Aliguswa mahali, sio kila mahali unapiga. Nawafundisha hivi kwa sababu nyinyi ni askari katika ulimwengu wa roho. Shetani akituangalia hivi sisi, hatuangalii kama watu wa kawaida. Waombaji ni askari. Askari haupigipigi tu ovyo. Una mahali unapiga. Katika ulimwengu wa roho, inapofika mahali tunapambana hii vita ya alama, ni vita muhimu sana ambayo lazima ujue kwamba aha, kumbe sifuti tu historia mbaya, lakini kuna kitu kinaitwa alama, na hiyo alama inakaa wapi? Katika ulimwengu wa roho. Okay, kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna square meters, kuna vyumba, na chumba changu kinachonisumbua mimi ni kwenye uchumi. Kwa hiyo nikishambulia mimi nashambulia hapo.
Ndio ile unaonaga watu wanaomba, mtu anaomba anaona, anaonyeshwa. Siku moja tulikuwa tunaomba nafikiri pale Cathedral, mtu mmoja akasema wakati naomba nikashangaa bibi anakimbia. Yaani yuko kwenye maombi hapa anaona bibi. Kadri anavyoomba huyo bibi anakimbia, anasonya, anakimbia, ila anaomba. Kwa hiyo akawa anaendelea kuomba, akawa mpaka akafunguliwa. Yeye mwenyewe amekuja kushtuka yuko pale chini mbele, yani watu washambeba mbele saa nyingi. Kumbe mwenzetu alikuwa anapambana na bibi na alikuwa anamuona. Maana yake alikuwa anagusa eneo. Nakumbuka siku hiyo tulikuwa tunajifunza, wale wanaokumbuka, tulikuwa tunaomba maombi ya kufunga mwaka, na nikasema tutangulie kule kijijini kwetu kabla hawajafika. Kama mnakumbuka, tutangulie kabla sherehe hizi za Christmas na nyinyi watu hawajaenda kule, sisi tutangulie. Sasa yeye wakati anaomba vile alikuwa anamuona bibi anakimbia. Kwa akawa anapiga hapo hapo. Nikawa nakazana, omba, shambulia, nenda, piga, nenda. Yeye anamuona bibi anakimbia. Maana yake alikuwa anagusa exactly angle. Nawaambia katika maombi ya staili hii, ukienda kwenye chumba kinachotakiwa utaona. Hata ukiwa unaomba maombi yako ya usiku, concentrate kwenye kitu ambacho ndio shida kwako mpaka uone, usiache mpaka uone. Niliwahi kuzungumza kitu kama hichi mahali na dada mmoja, mume wake alikuwa amekamatwa na kahaba huko. Amekamatwa na kahaba. Nikamwambia sasa wewe unalia, huwezi kumzuia kwa hali ya kawaida. Huyu mtu ameshafanya hayo maamuzi, huwezi kumzuia kwa hali ya kawaida. Wewe cha kufanya, anza maombi ya usiku. Lakini kwenye hayo maombi ya usiku usiombe mume, usiombee huyo mwanamke. Wewe nenda katika ulimwengu wa roho, utafuta Mungu amekamatwa wapi? Yaani nini kimemfanya aende kule? Yule dada akaanza kuwa na omba. Na hayo maombi yana vita. Maombi ya kugusa specific area yana vita. Unapoanza kuomba huwa vita yake ni kubwa, unaanza kuanza kuchoka, usingizi unakuwa mkubwa sana kuliko ukiombea vitu vingine. Unaomba kwa starehe, lakini ukianza kugusa maombi ya kugusa eneo husika, vita inaanzia hapo. Yule dada anasema siku ya kwanza anaomba, akalala. Mtumishi, nimeshindwa. Nikamwambia ende, rudia tena. Akapata ujasiri siku nyingine akaomba. Alipoanza kuomba akaanza kumuona mume wake. Mume wake alikuwa amesafiri. Akaanza kumuona kwenye maombi anatapika vyakula. Muona anatapika vyakula. Akaendelea anamuona anatapika, anatapika na anapata shida, nisaidie. Akaomba. Yaani anaomba, anaona kwenye vision mtu anatapika. Akakomaa na hiyo kitu. Mume wake aliporudi akamwambia, hivi kwa nini unaamua kuniacha mimi kwenda kule na nini? Akamwelezea kwamba bwana yule dada anapika chakula kizuri. Unajua baada ya maombi yule jamaa hajarudi tena kwa yule mwanamke. Amekamatwa tu kwenye chakula. Alipoomba alienda moja kwa moja. Ni nini kimemkamata? Sio kama mnanielewa. Ndio maana hiki kitu tunachokueleza katika ulimwengu wa roho kuna vyumba. Ndio maana Yesu alipokuwa anawaponya watu, yeye hakuwa anatumia nguvu kubwa sana. Alikuwa anataka kuona specifically, anamuuliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Bartimayo angetaka hela, Yesu siku ile hakuwa na hela ya kumpa. Akamwambia, Bwana akubariki, watakaokuja watakupa hela. Ila yeye alikuwa na nguvu ya uponyaji, na Bartimayo aliconnect akasema kuona, akamwambia upewe kuona. It was very specific. Unapoomba haya maombi, ukiuendea ulimwengu wa roho, jifunze kabisa kukitafuta hicho chumba, kwa sababu ulimwengu wa roho ni mpana, ni msitu, lakini wapi? Vizazi na vizazi tunakutana na historia mbaya za kujirudia, kwa sababu ulimwengu wetu wa roho wa hiyo familia umetunza hivyo vitu na hizo alama. Ili kuifuta hiyo alama, hufuti tu kichwa kichwa, lazima uende specifically katika ulimwengu huu wa roho wa hii familia yetu. Maana kila familia ina ulimwengu wake wa roho, kila ukoo una ulimwengu wake wa roho. Katika ulimwengu wetu wa roho sisi hivi, sisi kama familia ya kina fulani, cha kwetu shida ni nini? Kimekaa wapi? Unakifuata mpaka kilipo. Bwana asifiwe. Wangapi wanaelewa hapo? Pointi nyingine andika. Pointi nyingine andika, nimewambia leo saa 12:30 tunamaliza. Pointi nyingine andika, jambo lingine. Hata kama, andika hii point nimeipenda sana. Hata kama Mtu hajazaliwa na familia yenye alama ya historia mbaya, hii pointi itakusaidia. Hata kama mtu hajazaliwa na familia yenye alama ya historia mbaya, anaweza kuipata hiyo alama ikiwa amehusika na hiyo familia kwenye mambo ya kiagano. Hata kama mtu hajazaliwa na familia yenye alama ya historia mbaya, anaweza kuipata ikiwa amehusika na hiyo familia katika mambo ya kiagano, katika mambo ya kiagano au ya kimapatano. Mambo ya kimapatano, kwa mfano ndoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, watoto wa Mungu. Hiyo point nitakupa maelezo sasa hivi. Sasa hivi nakuletea maelezo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye Biblia, mmeweza kuandika eh? Nikupe mfano. Ukienda kwenye Biblia utaona mifano ya wanawake watatu walioolewa kwenye familia moja: Sara, Rebeka na Rahel. Sara, Rebeka na nani? Na Rahel. Hao wanawake wote walipata changamoto ya watoto. Lakini hao wanawake sio kwamba walitoka kwao wakiwa tasa, ila wameolewa kwenye familia yenye alama ya utasa ya kina Ibrahim. Mnanielewa ninachokisema? Hakuna undugu kati ya Sara, Rebeka na Raheli. Ila hao wamama wameolewa kwenye familia ya ndugu. Hawa ndugu ambao ni mzee Ibrahim, Ibrahim, Isaka na Yakobo. Hao wote watatu hawa wana historia kwenye familia yao, wana issue ya kufungwa nini? Tumbo. Tena Biblia inazungumzia Mungu kuwafunga tumbo na Mungu kuwafungua tumbo. I don't know ni kitu gani kilitokea, sitaki kufuatilia sana hiyo historia, lakini ukirudi kwenye vitabu vingine huko nyuma utakuja kugundua Ibrahim hichi kitu cha kufungwa tumbo alitoka nacho toka kule kwa mzee Tera kwao. Lakini nataka kusema nini hapa? Hawa watu wameolewa kwenye familia ambayo ina alama ya kutokuzaa kwa wakati. Kwa hiyo wadada wa watu wamekuja hawana shida ya uzazi, lakini issue ya alama ya kutokuzaa wameikuta kwenye familia. Yaani kwa lugha nyingine, unaweza wewe ukaolewa kwenye familia ya watu ambao kwa kweli hawa watu sio watu wa biashara. Yaani ni ile familia yenye alama ya uvivu. Wao wamezoea kamshahara kake kanatosha, nasubiria pension. Hajishughulishi na chochote. Yaani hata kulima hapo yeye kwake, yaani yeye ni mshahara wake basi, hataki tabu, hataki stress, pressure. Wewe Mchaga unataka biashara Dodoma, unataka kufungua duka sijui nini, wenzio hawana hiyo. Hebu tupungiane. Ukipambana na kitu cha design hiyo, usihangaike na upande wa familia yako, hangaika na upande wa ile familia. Ningekutana na Sara au ningekutana na Rebeka, nisingemwambia aombe issue ya tumbo la uzazi kutokea kwenye familia. Ningeambia omba kwa kina Ibrahim, shida iko kwa hawa. Kama mnanielewa. Kwa kuna watu, okay, huo ni mfano wa watu walioingia kiagano kwenye ndoa. Lakini kuna wengine mmeingia kimapatano labda kwenye kazi fulani. Kwa mfano, mmechukua mkataba, mmeamua kutengeneza kikampuni chenu au mmeamua kutengeneza kazi fulani, mkaingia mkataba na nyinyi mkawa partners kwenye hiyo business. Mnapokuwa partner kwenye ile business, nyie mna agano ndani ya ile biashara. Sasa mmoja wenu humo, si ajabu ni Yona. Unamjua Yona? Si ajabu mmoja wenu ni Yona. Yaani yeye anatakiwa kwenda Ninawi, ila amekuja Tarshishi. Tarshishi wapi? Kwenye biashara yenu.
Muwe na uhakika lazima mpate hasara. Kwa unapokuwa unaombea issue ya alama, lazima ujue imetoka wapi. Wako watu wengine ambao alama yenu ya historia mbaya, familia yenu haihusiki kabisa. Na inawezekana familia ya mume wako au ya mke wako haihusiki kabisa, lakini mkataba uliosaini kwenye hiyo kampuni, mkataba uliosaini kwenye hiyo. Niliwaambia hapa siku moja, tulikuwa pale Cathedral siku moja tunaomba kwenye maombi haya, kuna mtu mmoja kwenye ofisi fulani akaja, wasichana wote kwenye ile ofisi mimba zinaharibika. Nikamwambia sio kitu cha kawaida, chukuaneni nyie mnaokuja hapa asubuhi baada ya morning glory tukutane pale kwenye maombi. Tukakutana watu 6, wasichana wote wameharibu mimba mbili mbili, wanafanya kazi ofisi hii moja. Tukaomba, tukaomba, wakafunguliwa manguvu ya giza, manguvu ya giza. Kesho asubuhi, kesho yake, yani ile siku nyingine inayofuata, asubuhi mmoja ameenda ofisini akakuta kondo. Nasema kondo eh? Wanawake mnajua, chini ya kompyuta. Maana ni kitu kimefanyika ndani ya watu wa ofisi hii. Unasema oh, kwetu kuna shida. Wengine hawaolewi ofisi nzima, watu wanaenda umri tu hawaolewi, na aliyeolewa ndio inavunjika. Ni alama imekaa kwa sababu ya patano la hao watu wa ofisi fulani. Najaribu kukuonyesha ili ukiomba uombe kwenye mzigo mwingine. Usiclose wakati wa kuomba, open up. Jifungue uombe kwenye upana. Ndio maana ya kuwa sisi tunapendaga sana mass prayer, maombi ya kuomba, yani kila mtu aombe. Hivi vitu tunavyokupa na kuongezea nyama nyama, wakati nakwambia omba omba, pita huko. Wako watu kwa sababu wanaishi kwenye mtaa mmoja, hiyo ardhi ndio shughuli. Unajua huku tunakonunua viwanja tunajenga huku, unaweza ukawa umejenga pale, lakini ili eneo linaweza ikawa la mtu mmoja, lilikuwa la mtu mmoja lote. Sawa. Huyo mtu mmoja alishapitishaga mbuzi zake, damu zake za kondoo na mbuzi, na akafanya agano kwenye haya maeneo yote. Kwa hiyo ardhi hii ina madai. Wewe kosa lako ulikuja kununua ardhi hapa ukaja kujenga na ukaingia kichwa kichwa. Ndio maana tukijenga kanisa hapa, mchungaji, unajua huwa hatujagi tu kujenga kanisa, lazima kiwanja kiwekwe wakfu kiibada, na kuna liturujia kabisa ya kuweka wakfu ili kupafanya hapa pawe madhabahu. Kwa nini? Katika idea ile ni kwamba tunabadilisha umiliki, tunautoa umiliki kutoka kwenye watu wengine au vitu vingine, tunaufanya huu umiliki wa Mungu mwenyewe anayejengewa madhabahu. Sasa unaweza ukakuta wewe umenunua ardhi mahali, na huku Dodoma watu tunanunua sana ardhi. Umenunua ardhi, mwenzio alishafanya ibada, alishatoa sadaka pale, ana agano fulani pale, unaishi, kuna vitu vyako havisogei. Wakati wa kushughulika na hiyo alama usisahau. Wangapi wanaelewa hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu aliamua kumpa Yoshua kila mahali anapokanyaga, alimwambia nyayo zako lazima zimiliki kwanza ili uweze kufanikiwa. Kumiliki maana yake kubinafsishwa, kupewa kiwe cha kwako ili uweze kufanikiwa. Ni mambo ya kiroho. Kwa hiyo hizi alama zinazoleta historia mbaya zinategemeana na vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho. Ukiwa na ushirika na mtu, ukiwa na ushirika na eneo, eventually unaweza ukaingia kwenye shida inayofanana na hiyo. Jambo lingine andika, litakuwa la tano. Litakuwa la tano. Alama inayofuatiliwa na historia mbaya. Alama inayofuatiliwa na historia mbaya inakuwa na nguvu na uharibifu zaidi inapokuwa imejirudia kwenye kizazi kingine kuliko ilivyojirudia mwanzo. Mshangae tu, kuna watu wamehamia Dodoma ndio wameanza kununua viwanja. Amekaa da miaka 20 yuko kazini hajawahi hata kununua kiwanja Goba. Ila umekuja huku Dodoma una viwanja vitatu, vinne, vitano, sita, wengine mshajenga haraka haraka. Mbona ulikuwa ujengi Dar es Salaam na mshahara ulikuwa ni ule ule? Sasa hivi una nyumba ya Dar es Salaam, familia ya Dar es Salaam na hapa, matumizi makubwa, lakini hapa mbona umefanya? Mnanielewa? Nazungumzia ile point iliyopita.
Eneo linaweza likakuzuia kufanya maendeleo. Okay. Point hii inasema hivi. Alama inayofuatiliwa na historia mbaya inakuwa na nguvu na uharibifu zaidi. Inakuwa na nguvu na uharibifu zaidi kwenye kizazi kinachofuata. Kwenye kizazi kinachofuata au kilichoko mbele. Maana yake wakati inapojirudia kuliko mwanzo au kuliko kule ilikoanzia. Kuliko ilikoanzia. Alama inayofuatilia historia mbaya inakuwa kubwa kwenye kizazi kinachofuata kuliko kule ilikoanzia. Kama babu, baba, mtoto. Sawa eh? Babu, baba, mtoto. Kama hiki kitu kimetoka kwa babu kinakuja kwa baba, alafu kinakuja kwa mtoto, madhara yaliyotokea wakati wa babu ni madogo ukilinganisha na madhara yanayokuja kutokea wakati wa baba. Na inapokuja kwa mtoto it is even worse. Inakuwa mbaya zaidi. Yaani lugha nyepesi ya hiyo point ni kwamba hizi alama zilizobeba historia mbaya huwa zinajidhihirisha katika uharibifu mkubwa zaidi wakati zinapokuja kujirudia mahali kuliko ilipokuwa imeanza mwanzoni. Na kwa sababu hiyo, kwa nini inafanya hivyo? Kwa sababu inataka kufanya uharibifu mkubwa zaidi. Inasema kule mwanzo hatukupiga, ngoja tupige zaidi. Na pia hao ambao inajirudia kwao, wengi wanakuwa hawana maarifa ya kiroho, wamelala tu, hawaombi. Kwa hiyo ikiwapiga na wapiga kweli kweli, because they don't pray. Ndio maana nikakwambia sisi tuna kazi kubwa sana ya kuomba, kwa sababu kwetu sisi kama kuna maalama yanajirudia, basi kwetu yatakuwa na nguvu kubwa sana, maana sisi ni wa kizazi cha mbele sana ukilinganisha na watu ambao walianza na hivyo vitu huko nyuma. Lakini kizazi hiki pia tuna neema kubwa zaidi, kwa sababu tuna fursa kubwa ya kupata mafundisho kama haya na maombi. Kuna wazee wamekufa, nafikiri wanalia, wanasema nitamani kuendelea kuishi, lakini kwa sukari hii, kwa hii pressure, inabidi nife, inabidi afe. Walitamani sana kupata na kuziona hizi enzi. Biblia imeweka wazi kwamba kuna manabii walitamani kuishi katika nyakati hizi. Wao waliishia kuzitabiri tu kina Isaya, lakini waliondoka. Hizi nyakati ni nyakati nzuri sana, lakini nyakati za hatari sana. Uzuri wake ni kwa sababu kuna nafasi kubwa ya kuomba, mafundisho ni mengi na maufunuo ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kwa tuna nafasi kubwa ya kuomba, pamoja na kwamba vita yetu pia ni kubwa katika majira haya. Basi naomba kwa leo tuishie hapa, tumshukuru Mungu, alafu tutaendelea tena siku ya kesho. Kesho sasa tutakuja kuingia kuziangalia baadhi ya alama ili tuingie, yani ndio tunaelekea kwenye maombi sasa. Sawa eh? Baadhi ya alama ni vitu vile vile tu, lakini tuangalie huwa vimegusa wapi. Na utaona sasa ililazimu Yesu apite kwenye kila chumba. Yesu ilibidi apite kwenye kila chumba. Unaposikia kwa kupigwa kwake tumeponywa, lile neno ni hitimisho tu la hiyo Isaya, lakini Yesu ilibidi apite kwenye chumba cha uchumi, afanyike maskini ili sisi tuwe matajiri. Ilibidi apite kwenye chumba cha maumivu, kupigwa ili magonjwa yasitupate. Ilibidi apite kwenye chumba cha dharau ili sisi tuondokane na aibu. Ilibidi Yesu avuliwe nguo ili sisi tuvalishwe. Hivyo vyote ni vyumba vya maisha ya mwanadamu. Tunaelewana watu wa Mungu? Ilibidi apite huko, ilibidi aende mpaka kuzimu kuwahubiri waliotangulia kabla ya sisi. Maana yake hata kama kuna mtu alitangulia akafukiwa kabla ya toba, iko neema ya kumsaidia tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo.
Ajabu damuni
Kuna uweza, kuna
Unaweza, uweza, uweza wa ajabu damuni
uweza wa ajabu damuni, damuni mwa Yesu, umo uweza
mwa Yesu. Unaweza, uweza, uweza wa ajabu damuni mwa Mwana Kondoo.
mwa mwana. Bwana asifiwe. Kuna kitu nakisikia moyoni nikuambie. Kadarasa haka kazuri sana. Alafu naona kuna breakthrough kubwa sana humu. Na mtashangaa kitakachotokea kuliko hata madarasa mengine makubwa. Yaani I feel it inside. Ni kama vile tunavyokuaga kwenye chumba cha maombi na mtu mmoja. Unajua inakuwa more active kuliko kudili na watu wengi. Kwa hiyo darasa hili litakuwa na matokeo makubwa sana. Nyanyua mkono wako kwa Bwana. Alafu imba huu wimbo, kuna nguvu damuni mwa Yesu. Imba kwa kumaanisha tu kutoka moyoni mwako, alafu utaona kabisa. Wewe imba tu, imba tu maanisha. Damuni mwa mwana kondoo kuna uweza, kuna uweza.
Unaweza, uweza, uweza wa ajabu damuni
Kwa sauti tena. Damuni, oh, umoweza,
mwa Yesu. Unaweza, uweza, uweza wa ajabu damuni mwa Mwana Kondoo.
oh, uweza wa ajabu damuni mwa mwana. Oh, ipo nguvu, ipo,
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni
oh, nguvu ya damuni, oh, imo nguvu,
mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo.
oh, nguvu ya ajabu damuni mwa mwana. Oh, kuna uponyaji, kuna uponyaji, uponyaji, uponyaji
Kuna uponyaji, uponyaji, uponyaji wa ajabu damuni
damuni, damuni.
mwa Yesu.
Oh, kuna uponyaji,
Kuna uponyaji, uponyaji, uponyaji wa ajabu damuni mwa Mwana Kondoo.
uponyaji, uponyaji wa mwana. Sema kuna ushindi, kuna ushindi, ushindi, ushindi wa
Kuna ushindi, ushindi, ushindi wa ajabu damuni
damuni, damuni.
mwa Yesu.
Oh, kuna ushindi,
Kuna ushindi, ushindi, ushindi wa ajabu damuni mwa Mwana Kondoo.
ushindi wa ajabu damuni mwa mwana. Ndani ya moyo wangu tulipokuwa tunaimba huo wimbo, kuna ushindi. Kama unasikia ndani yako kuna kitu unasikia kama kushindwa, kuna jambo unataka kufanya lakini, au kuna jambo unalo unasikia kushindwa, unasikia kushindwa, unasikia kuto kuendelea mbele. Hem, sogea hapa mbele tuombe haraka haraka. Nasikia tu hicho kitu ndani ya moyo wangu. Kati ya vitu ambavyo vinaumiza watu ni kama kuna kitu unaona kama unataka kushindwa, unaona kama unataka kushindwa, unaanza kukata tamaa, unataka kama kuacha. Sogea mbele tuombe, tumwamini Mungu. Tulipokuwa tunaimba hilo fungu nikasikia hicho kitu. Simuona? Kumbe wako watu wengi unasikia kushindwa na jambo fulani. Nyanyua tu mkono wako kwa Bwana, nyanyua tu mikono yako kwa Bwana.
Tumwamini Yesu kwenye hii madhabahu. Kwa Yesu kuna ushindi, sio kushindwa. Ushindi, ushindi, ushindi wa ajabu damuni mwa mwana kondoo. Kuna ushindi, kuna ushindi, oh ushindi, oh damu, damuni, oh kuna ushindi,
Mwa Yesu. Kuna ushindi,
ushindi, ushindi wa ajabu damuni mwa mwana. Sema upo uweza, upo uweza, uweza, uweza wa ajabu damuni, damuni Oh, kuna uweza, kuna uweza, uweza, uweza wa ajabu damuni mwa mwana kondoo.
mwa Yesu.
Nyanyua mikono yako mpaka kule nyuma, sema Bwana Yesu. Sema kwa kumaanisha, sema Bwana Yesu, nimekukimbilia wewe jioni hii ya leo, nisiaibike. Ona e Bwana hali ya moyo wangu, ninaona kushindwa, ninaona kufika mwisho, lakini Yesu, asante kwa hii nafasi ya kunileta kwako jioni hii ya leo. E Yesu, nakuamini wewe, nakutegemea wewe, ninakataa kushindwa, nakataa kukata tamaa, nitaendelea mbele, sitaishia hapa, kwa hakika ninashinda. Sema roho ya kushindwa saa hii, achia mikono yangu, achia moyo wangu. Sema naibeba damu ya Yesu kwa ujasiri, ninabeba damu ya Yesu. Sema nabeba damu ya Yesu kwa ujasiri, naipeleka damu ya Yesu kwenye chumba changu katika ulimwengu wa roho, hapo kwenye alama ya kushindwa kwangu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu. Sema napeleka damu ya Yesu, sema napeleka damu ya Yesu, sema tena damu ya Yesu, sema damu ya ushindi, sema damu ya ushindi, sema damu ya ushindi. Haya, peleka, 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 peleka. Ndio hilo jambo ambalo unaona unashindwa, hapo unapoona unashindwa, peleka, peleka, peleka. Hakuna kushindwa, wewe sio wa kushindwa, utashinda kwa hakika. Wewe sio wa kushindwa. Ndio, omba paka kule nyuma, usikae kimya, omba, maanisha. Ndio,
Rapasakata. Omba, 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 omba. Achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye hicho chumba, kwenye hicho chumba cha kushindwa mahali rapasakata rakata.
usikae kimya, omba, maanisha. Ndio,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, pita mahali hapo, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye chumba unachoona unashindwa. Rakata ya sakata, rakata kasakata, rakata ya sakata, rakasakata ya pa, rakata ya pa. Ruhusu damu ya Yesu, ruhusu damu ya Yesu. Rata satapa, rata satata. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, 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 inapita mahali hapo. Aratata. Kila nguvu iliyokaa mahali hapo ili kukatisha tamaa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Omba, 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 omba.
achia, achia. Ndio, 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 ndio. Hakuna kushindwa, hakuna kuishia njiani, bado mapambano yanaendelea. Lazima tushinde. Tumekataa kushindwa, hatutaishia hapo njiani, tutaendelea. Ndio, tutaendelea, hakuna kushindwa. Ndio, kazana, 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 usikae kimya, kazana. Ndio, kazana, usikae kimya. Ndio,
Yes, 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 yes. Achilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu.
Wameweka uzito ndani yako, huo uzito, achilia damu ya Yesu. Huo uzito wa kuchukua maamuzi, rakatayapa, huo uzito unakufanya ushindwe, usichukue hatua, songe mbele. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Yes, yes, yes. Unayeyuka, unakuachia rapa sakata rakata ya taya taya ta rita ya taya taya ta rika taya papa yeteke sakata.
Jesus. Yes, Lord. Nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako. Bwana Yesu, hao watu wamekuja kwenye madhabahu yako kwa machozi na maombi na mzigo wa ndani. Yesu, unaiona mioyo yao. Yesu, umeona machozi yao. Yesu, umeona uhitaji wao. Wanahisi kushindwa. Umesema wale wenye ambao ni udhaifu hatuna budi kubeba mizigo yao ili waweze kushinda. Nami ninaiachilia ile damu ya ushindi tuliyoitaja kwenye nafsi zao na mioyo yao, kwenye biashara zao, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye kila eneo. E Bwana, eneo lolote ambalo kuna tangazo la kufeli, kuna tangazo la kushindwa, ninalifunga kwa damu ya Yesu. Naondoa hilo tangazo la kushindwa. Hakuna kushindwa, waendelee mbele. Breakthrough in the mighty name of Jesus. Natangaza breakthrough, natangaza breakthrough. Wateja wake wakarudi tena kwa damu ya Yesu Kristo. Ofisi yake akapata heshima tena kwa damu ya Yesu Kristo. Fedha iliyopotea ikaonekane tena kwa damu ya Yesu Kristo. Kila alichokitafuta ambacho hakioni kwa damu ya Yesu Kristo. Acha neema ya Bwana iwe juu yake, iwe juu yake, iwe juu yako, iwe juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu hajawahi kushindwa na jambo lolote. Iko neema ya kushinda kwenye hii madhabahu. Iko neema ya kushinda kwenye hii madhabahu. Tumekuja kama Daudi asemavyo, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Tunakataa aibu yenu inayowakabili. Aibu iliyoko mbele yenu tunaikataa. Tunatangaza ushindi kwenye hii madhabahu. Tunatangaza kushinda kwenu kwenye hii madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa kuwa tumeijia madhabahu ya Yesu aliye hai, kwa kuwa tumekuja kwenye madhabahu ya Yesu aliyeshinda kifo na mauti, acha Yesu mwenyewe akajidhihirishe, akaachilie mkono wake wenye rehema na neema, akaachilie nguvu yake yenye ushindi na kibali, tukatangaziwe ushuhuda baada ya nyinyi kuja kwenye hii madhabahu. Acha Yesu akaachilie ushindi katika damu ya Yesu Kristo. Nimwombe mchungaji aje atamke baraka kwetu wote pamoja na sisi ambao tumekuja hapa mbele. Nyanyua mikono yako kwa imani, funika tu macho yako kwa imani. Wakati mchungaji anatangaza baraka, we ipokee. Kuna kitu kikubwa Mungu anakwenda kukifanya kwa ajili yako. Pokea hiyo baraka ya madhabahuni kwa Mungu aliye hai.
Yesu Kristo asema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Basi chukua sadaka yako. Nyie mliokuja hapa mbele, muaminini Mungu. Sikuwa nimepanga kabisa kuomba na watu hapa, lakini nimesikia.